Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's a beautiful Monday. Karibu sana kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Shout out kwako ambao unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu and shukrani kwako ambao unaendelea kucomment katika posti ambazo zinakuwa zimepita. Karibu tena kwa mara nyingine, nimekusogezea story ambayo inamhusu msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, Nasibu Abdul Juma, wengi tunamfahamu kama Diamond Platnumz, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti kitu cha tofauti sana ambacho kimekuja kama ni njia tofauti vya kuomba msamaha na kuomba radhi kwa Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA. Lakini ukumbuke kwamba siku chache zilizopita ilionekana kama vile wamedharau, alafu wamefanya kitu ambacho sio kizuri, kama vile wameweka bifu na BASATA kutokana na hali ambayo ilikuwa inaendelea. Ni baada ya kufungia wimbo wao ambao ulikuwa ni wimbo wa msanii Rayvanny kutoka WCB ambao alimshirikisha Diamond Platnumz, ambao ulikuwa unakwenda kwa jina la Mwanza maarufu kama Nyegezi. Wimbo ule Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA waliufungia kutokana na matamshi au lugha ambayo imetumika mle ndani, ambayo si lugha nzuri kwa maelezo yao, kwa wanasema kwamba ni lugha ambayo inaleta ushawishi mchafu katika jamii, ni lugha ambayo ni nini, matamshi mabaya ambayo hata mtoto akiyasikiliza anakuwa anamaanisha nini, na ni matamshi ambayo si mazuri kuimbika, na ni matamshi ambayo kiutamaduni wa Tanzania, kiutamaduni wa kwa mila na tamaduni zetu wa Tanzania hatupaswi kuimba matusi. Kwa tuseme ni kwa ujumla kwamba wimbo ule ulifungiwa kwa sababu wameimba matusi kama unakumbuka. Na baada ya kufungiwa wimbo ule walitozwa faini ya shilingi milioni 9, lakini baada ya hapo baraza lilienda mbali zaidi wakasema kwamba ufutwe wimbo ule YouTube, na mbali na kufuta YouTube wakasema kama vile WCB wanaleta bifu na Baraza la Sanaa, kwa hiyo watawafungia kuimba kabisa. It means kama vile wangefungiwa Diamond Platnumz na Rayvanny wangefungiwa kuimba muziki maisha. Lakini yote ni yote, tuseme kwamba walijitokeza watu mbalimbali wakasema jamani, si kitendo cha kiungwana, sio vizuri. Mengi yalizungumzika. Diamond aliposti kama waraka fulani hivi kuweza kuelezea, lakini pia Rayvanny mwenyewe akaposti kama waraka fulani hivi kuweza kuelezea. Mbali na hapo, wimbo ule ulifutwa YouTube, lakini tukaona tena wimbo kama umerudishwa tena YouTube na wakaendelea kuupiga. Na tukaona kama ilikuwa ni juzi Baraza la Sanaa lilitoa kauli yake kusema kwamba hawajaruhusu wimbo ule kurudishwa YouTube wala kupigwa katika redio mbalimbali nchini Tanzania, lakini pia hawajaruhusu wimbo huo kuperformiwa katika tamasha lolote lile ambalo Wasafi wataenda, hawaruhusiwi kuperform wimbo huo katika tamasha lolote lile. Na ni baada ya wao kuwa wamerudisha YouTube. Tunaona sasa kama vile kuna mvutano unaendelea kati ya Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA pamoja na crew nzima ya WCB. Sasa sijui ni nini kinaendelea kwa upande wao, kwa nini wanaendelea kufanya hivi wakati Baraza la Sanaa limeshajitokeza na kuweza kufungia wimbo na wamesema ufutwe YouTube, lakini wao bado wameurejesha YouTube na mambo yanazidi kuendelea. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ambao anatumika kama Diamond Platnumz aliweza kuposti kitu na kuomba radhi kwa BASATA, kitu ambacho kimekuwa kama vile kwa namna tofauti, ni kutaka kuwaomba radhi na kuwaomba wapewe ruksa ya kuweza kuperform wimbo huo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz aliweza kuposti video ambayo ilikuwa inaonyesha alipokuwa huko Dubai aliweza kuperform wimbo wa Nyegezi, wimbo wa Mwanza almaarufu kama Nyegezi, na kiukweli vibe ambalo lilipatikana pale baada ya kuweza kuperform wimbo huo lilikuwa ni kubwa. Hata ukiangalia video hiyo hapo chini, yani ni watu walishtuka, watu waliinuka kushangilia, it means kwamba wameukubali. Sasa baada ya kuposti video hiyo aliandika maneno ambayo alikuwa anasomeka hivi: wazee wangu wa BASATA, naamini tangu mwaka huu uanze, basi huu ndio wimbo ambao umevuma ndani ya muda mfupi licha ya changamoto waliopitia wazee wetu. Wimbo huu ulitungwa na kulengwa maalum kwa ajili ya watu wazima, hususan wakiwa kwenye sehemu zao za starehe, na ndio maana kama mnavyoona hapo, kila unapopigwa popote upokeaji wake ni mkubwa kuliko kawaida, kwa sababu ulitungwa kwa ustadi maalum wa sehemu hizo. Tumekubali wimbo huu usipigwe kwenye maredio na TV kwa sababu watoto na wadogo zetu wana access ya kutazama, lakini tunaomba ruksa ya kuperform wimbo huu kwenye stage kwa sababu wahudhuriaji wetu ni watu wenye umri zaidi ya miaka 18 na wanaupenda sana wimbo huu kama unavyoona hapo. Pili, kiuhalali kabisa, mtoto unayemlinda maadili yake asisikilize wimbo huu kamwe, mzazi wake hawezi kumruhusu kuingia kuperuzi YouTube kwa sababu kuna machafu ambayo hata akielezea mtu mzima huwezi kuyaangalia. Hivyo akaendelea kwa kusema kwamba hivyo kuzuia sie tusiuweke YouTube inatukosesha riski, alafu kinachotuumiza zaidi sisi tunazuia tusiuweke wimbo huu kwenye YouTube yetu, alafu wanakuja watu wengine ambao hawajui sie tumeupata wapi na tumeupata vipi wimbo huu, wanaenda kuupandisha kwenye YouTube zao, alafu na pesa za YouTube zinaingia katika akaunti zao za YouTube. Da, inatuumiza sana. Mimi sielewi ni wapi tunaelekea katika hili, lakini tunaomba mtufikirie. Ni jambo ambalo limemuumiza sana Diamond kama ambavyo unafahamu, wao katika YouTube wao wanasema kwamba wanaufuta, lakini kuna watu ambao wanakuja wanauchukua, hawajulikani wanapoutoa wapi. Kama unavyokumbuka wimbo huu baada ya kupostiwa siku ile na kuachiwa katika YouTube, na kuna baadhi Ya redio ambao waliweza kuupiga kwa mara ya kwanza kabla hujafungiwa. Sina hakika kama watu wameshaufuta pote, watu wanao, ndio maana hata ukipita katika sehemu mbalimbali, katika kumbi mbalimbali za starehe, katika mabaa, katika hoteli, utakuta unapigwa. Lakini pia baadhi ya madereva bodaboda, kila bodaboda ambao mimi nimebahatika kupanda, unakuta bodaboda ana perform wimbo huo. Lakini pia sehemu mbalimbali za starehe mbalimbali sana ambapo wamekuwa wakiupiga, na huwezi kuwazuia kwa sababu umefungiwa kule YouTube, umefungiwa katika redio, umefungiwa katika TV. Lakini je, katika sehemu hizi ambazo watu wanazo katika flash zao, wanazo katika majumba yao, huwezi kuwazuia kuupiga, wanaendelea kuupiga, kitu ambacho Diamond kinamuumiza, na anasema kwamba anaenda mbali, anasema watu hawa wanaenda kuweka katika YouTube zao na pesa inaingia, ambapo pesa ambapo ingeingia kwa Wasafi kwenye YouTube ya Wasafi wangeingiza pesa na wangeingiza pato kutokana na kile ambacho wamekifanya, lakini hakiendi kwao, kinaenda sehemu tofauti. Na wameomba kwamba kama itawezekana waweze kuperform, kwa sababu watu ambao wanaenda katika matamasha, kama ambavyo unafahamu, mtoto wa chini ya miaka 18 hawezi kuhudhuria Wasafi Festival wala hawezi kuhudhuria katika matamasha makubwa ambayo yanafanyika usiku. Kama ambavyo unaelewa kwamba matamasha kama haya waga yanaanza kufanyika kuanzia mida ya saa 4 usiku na kuendelea. Sasa mtoto mdogo muda huo anakuwa amelala. Ndio maana Diamond amejitokeza hadharani na kusema kwamba anaomba waruhusiwe wawe wanaupiga katika show mbalimbali ambazo watakuwa na perform. Lakini tukumbuke kwamba tarehe 24 mwezi wa 11 wanaenda kuanza Wasafi Festival pale Mtwara. Sasa wanaenda Mtwara, ni wimbo ambao matarajio watu wengi wametarajia kama tuone kweli watauperform au itakuwaje. Lakini kupitia posti hii Baraza la Sanaa halijajibu chochote kile, na tunatarajia kuona watajibu vipi, kwa sababu wanasema kwamba mtu anapokaa chini na kutafakari ni kweli amekosea na kuomba radhi, unapaswa umsamehe. Sasa hatuelewi kwamba Baraza la Sanaa litawaruhusu waweze kuwa wanauperform katika matamasha makubwa kiasi hicho ambayo wanakuwa wameenda, lakini unakuwa ni usiku, hatuwezi kuelewa. Lakini tukirejea nyuma tukumbuke kwamba kama ambavyo naendelea kukumbusha, sio mara ya kwanza kwa Wasafi kuweza kukanywa na kufungiwa nyimbo zao. Walifungiwa wimbo wa Wakawaka, wakafungiwa na wimbo wa Haleluya. Sasa hivi ina maana kwamba kwa nini wao wanakuwa wanaendelea kutoa nyimbo zenye maadili machafu, nyimbo zenye matamshi machafu? Yaani ni kwa nini wanakuwa wanaendelea kutoa nyimbo zenye matamshi machafu? Kwa sababu kama ukitazama na kuangalia kwamba si mara ya kwanza wanakanywa, na wameona kwa Tanzania imekuwa si mara ya kwanza nyimbo kufungiwa kutokana na matamshi ambayo yanaendelea. Mimi sioni sababu ya wao kuendelea kuomba msamaha, kwa sababu wao kama wao pia wamekuwa ni watu ambao hawajitathmini na kuangalia ni wapi wanaelekea, kwa sababu mara ya kwanza unakanywa, unaambiwa usifanye kitu kama hichi, kwa mara ya pili tena unakanywa, unaambiwa usifanye kitu kama hichi na unaendelea kufanya. Hatuelewi ni nini sababu yao kuendelea kufanya hivi. Lakini tukirejea nyuma, hii ni biashara. Unajua muziki ni biashara, si ndio? Sasa kama ni biashara, unatakiwa hata bidhaa ambayo unaileta sokoni uangalie ni bidhaa ambayo italeta matokeo gani, italeta matokeo chanya au italeta matokeo hasi. Lakini hatuwezi kuelewa wao waliangalia upande gani kwa mlengo wao ambao wanasema kwamba walilenga vijana, walilenga watu wazima, hawakulenga watoto. Sasa tuone ni jinsi gani ambavyo mapokezi yamekuja. Wimbo huu umepokelewa hadi kwa watoto, kama ambavyo umepita sehemu tofauti tofauti, watoto pia wanauimba. Sasa yote ni yote, Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA wameufungia. Lakini je, hili la kuendelea kufunguliwa katika matamasha wakauperform, BASATA wanaliona vipi? Yote ni yote tuwaachie wao, lakini kuna baadhi ya comment ambazo zinazungumza. Huyu kwa upande wake anasema kwamba mimi sioni sababu ya baraza kuendelea kufungia wimbo huu kwa sababu umeshakuwa ni wimbo wa taifa. Tunaomba tu muweze kuuachia uweze kupigwa katika Wasafi Festival zote, alafu baada ya hapo katika maredio muendelee kuufungia. Huyu mwingine kwa upande wake anasema kiukweli inaumiza unapoamua kutoa kitu chako alafu umelenga watu wazima, lakini baraza linakurupuka na kuja kufungia. Kiukweli baraza hamjafanya poa, tunaomba basi mkae chini mtathmini hili jambo na muweze kufungulia wimbo wa Nyegezi. Huyu mwingine anasema lakini Diamond na wewe ukome, umekuwa na kihelehele, mnatumia kiki kuweza kupoteza maadili yetu ya Kitanzania. Kumbuka kwamba upo katika nchi yenye maadili na tamaduni zake, kwa hiyo inabidi ufikie wakati uelewe ni nini unafanya. Kwa nini kila siku nyinyi mmekuwa mkitunga matusi? Mbona Alikiba hajawahi kutunga matusi au wasanii wengine hawajawahi kutunga matusi? Kwa nini nyinyi mmekuwa mkitunga matusi? Hebu kaeni chini na nyinyi mjitafakari. Mimi naona sawa kabisa Baraza la Sanaa kuendelea kufungia, na ninaombea heri BASATA na busara zenu msiweze kufungulia wimbo huu. Hiyo imekuwa ni comment ya mdau kule Instagram kupitia akaunti ya Diamond Platnumz ambapo alicomment. Huyu anasema kwa upande wangu mimi sioni kama ni sawa mnavyoomba ufunguliwe. Mimi naomba tu endelee kufungia hata katika matamasha msiperform, kwa sababu mmekuwa mnajifanya nyinyi mnataka kushindana na BASATA. Mimi naomba tu waendelee kuwafungia kwa sababu viburi vimewajaa. Sio sawa kabisa kuendelea kufungia wimbo huu. Basi tunaomba muachie wa perform katika Wasafi Festival kwa sababu ndio show ya taifa ambayo inafuatia. Sasa mnaendeleaje kufungia BASATA na nyinyi nao wakuu? Huyo anasema kwa upande wangu mimi naona BASATA tu waendelee kuwa hivyo, kwa sababu hata kama wakiufungulia sio ni sababu ya kuendelea kuufungulia. Nyinyi Wasafi mmekuwa mnadharau na mmekuwa hamna nidhamu hata kidogo, tena mnaweka bifu na BASATA. Naomba muendelee kufungiwa maisha kabisa, msiimbe. Kwa upande wangu mimi naomba tu baraza mlifikirie hili na muweze kuangalia kama inawezekana basi muwafungulie. Wameomba radhi na wanaomba uperform kwenye matamasha makubwa tu, lakini si katika redio wala TV yao kupigwa. Kwa nini msiwahurumie vijana wenu wanataka kujikwamua katika maisha, wanategemewa na familia zao ili kuweza kufikisha muziki wao mbali? BASATA kama mngelifikiria hili, Diamond ameweza kuifikisha Tanzania mbali, basi mngetazama ni jinsi gani ambavyo mnaweza kumsaidia na kuweza kuufungulia wimbo huu. Hebu jitathmini wazee wetu na mjiangalie. Amekaa chini, ametafakari na ameomba msamaha. Tunaomba basi Mlitathmini na muweze kuweka sawa mambo, tuone jinsi gani ambavyo wataweza kuperform katika Wasafi Festival. Kwa upande wangu mimi naona Nangwanda mkaupige tu, haina haja ya BASATA, kwani BASATA tutakuwepo Nangwanda. Kama vipi Diamond ya amsha bwana, achana na mambo ya BASATA. Kama vipi piga goma afu mambo yaendelee mbele. Wakiwafungia maisha hakuna kitakachowezekana, mtaenda kuimba hata kwa Trump kwa sababu mna fan base kubwa sana. Unajua, unapokuja kusema swala kama hili, Diamond ni Mtanzania halisi na hana haki ya kuikimbia nchi yake kwa jambo lolote ile ambalo litakuwa limetokea. Kubwa zaidi tu ni kwenda katika baraza la sanaa, kukaa nao chini, kuwaomba radhi, kuangalia ni jinsi gani ambavyo watafanya. Lakini si wao tu ambao wamewahi kufungiwa, wamefungiwa watu wengi sana. Ila mimi kwa upande wangu nilikuwa naomba kama Wasafi wanakuwa wanaendelea kufanya hivi, hapana, wakae chini wajitathmini, waone wapi wanaelekea na baraza letu linakuwa linapenda nyimbo za aina gani. Na si baraza tu, hata sio Tanzania, baadhi wamekuwa wakiomba nyimbo zenye maadili, sababu tunasikiliza na familia zetu, tunatazama na familia zetu. Basi wanapokuwa wanatunga nyimbo zao wajaribu kuangalia hizi nyimbo zao zinalenga watu gani, na kama hata zinalenga watu wazima basi zisiachiwe katika maredio, na hata kama zinaachiwa huko YouTube bado watu wataenda kutazama. Wafanye nyimbo zao kwa mlengo tofauti na waangalie ni jinsi gani wanafanya ili kuweka utofauti, wasiendelee kuweka mgogoro na BASATA. Tuseme hii ni mara tatu wanakuja kupambana na BASATA, basi iwe mara ya mwisho. Hata kama watakapotoa wimbo mwingine, huo ni wimbo wema wenye maadili mazuri ambao utasikilizika popote pale na watu waendelee kuuimba. Shukrani sana kwa ambao unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Inshallah tukao kwamba unaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.